Mtumishi wa wote, mtumishi wa wote, viva! Mapinduzi! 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 Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo ambayo tunaweza tukasema ni double blessing. Siku ya tarehe 26 mwezi wa 4 ambapo tunaadhimisha miaka 59 tangu mataifa yetu mawili yaungane na kuifanya imekuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano ye! Long live Muungano, long live! Long live Dr. Samia Suluhu Hassan, long live! Long live Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, long live! Long live vijana wote wa Kitanzania, long live! Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Lakini UVCCM kupitia kanuni ya 92 Roman 3 iliyojiainisha kwa toleo la mwaka 2019 kabla ya rasimu tulionayo kwamba tunayo idara ya vyuo na vyuo vikuu na mahusiano ya kimataifa. Na sisi wana UVCCM tunaamini bila Senate au wasomi madhubuti UVCCM itayumba. Kipekee pia ni washukuru Umoja wa Vijana Mkoa wa Dar es Salaam ikiongozwa na dada yetu wa Mzizima Nasra binti wa Muhammad, lakini vile vile katibu Comrade Michael Msuya, katibu bingwa kabisa ambaye nimepokea salamu zake kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Sasa baadaye tutateta baraza, uniambie apande abaki hapa hapa. Lakini itifaki ya leo ni ya Senate. Nijikite sana kwa umuhimu wake kutambua uwepo wa Alhabibi mwenyekiti bingwa wa vyuo na vyuo vikuu mahusiano ya kimataifa mkoa wa Dar es Salaam. Kaka yangu, na ile misemo yako sikio lisizidi mdomo, lisizidi kinywa. Nakushukuru sana sana sana. Huwa napenda kuwaeleza Rehema Sombi nimetoka wapi, kwa sababu sikuiacha mbali taaluma, lakini pia niliendeleza harakati kwa mapenzi ya dhati ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama ambacho kimeendelea kushika dola. Nishukuru mwenyekiti wa Senate, mjumbe wa baraza aliposimama hapa alisema makamu amepata ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa jukwaa la vijana kutoka vyama tofauti tofauti vya siasa nchini. Ama hakika sio jambo dogo, lakini kwa malezi tuliyoyapata ndani ya Chama cha Mapinduzi yametufanya tuaminike na kuonekana kwamba tuna uwezo wa kuunganisha wenzetu kutoka vyama vingine na kuzungumza ajenda za vijana pasi na kujali itikadi ya vyama vyetu. Maridhiano oye! 4R za Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Nitoe pongezi za dhati. Pongezi hizi ninazielekeza CCM mkoa wa Dar es Salaam, UVCCM mkoa huu kwa maana ya jiji la Mzizima, pamoja na Senate hususan Mabibo Hostel. Hongereni sana kwa maandalizi mazuri, nimefarijika mno, na mimi nitaenda kumwambia kule kiongozi na kawaida, nimeenda kwenye mkutano wa tawi unafanana na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini kipekee uhai wa chama na jumuiya ni pamoja na ziara na vikao. Sisi Umoja wa Vijana, vikao vyetu hii ndio modality yake. Tufanye makongamano, tufanye midahalo. Hiyo ndio tija ya kuonyesha kwamba ile database inayoonyesha uhai wetu inaendelea kuwa hai. Kwa nipongeze sana kwa kongamano hili adhimu. Hongereni sana. Umoja wa Vijana tulipochaguliwa mwaka jana mwezi wa 11, tupo takribani mwezi wa 4 sasa. Lakini niseme tu Mabibo Hostel mmeenda kasi, kwa sababu sisi kati tunajikongoja tunawaza, ninyi tayari mmeshatekeleza. Tulienda jiji la Mwanza.
Jiji la Mwanza tulienda kuadhimisha miaka miwili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti alituongoza kule kwa kipindi hicho, mimi makamu nilienda kupata ujuzi kwa muda wa wiki 2 nchini China, kwa sababu tumeambiwa tuitafute elimu mpaka Uchina. Kwa ndugu zangu katika imani, tumeambiwa katika surati Alaq, Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insan. Nilienda Uchina kutafuta elimu ambayo naamini vijana wa Kitanzania walionipa kura wakiongozwa na Senate, maana Senate hawakulala kuhakikisha ushindi wangu, makamu mwenyekiti. Basi nije niwatendee haki kwa kuwapa maarifa niliyoyapata kule, kwa sababu tunafanya siasa na uchumi, au sio? Lakini muda huo katibu mkuu alikuwa Russia, naye alikuwa ameenda kupata mafunzo. Miaka ile miwili ilivyofanyika ilikuwa ni ya kumpongeza mama katika masuala tofauti tofauti, tukigusa nyanja zote za kiuchumi, kisiasa, kidiplomasia, mahusiano ya kimataifa hayo, hata tamaduni zetu. Mama ameendelea kutuwakilisha vyema vyema katika viwango vya standard gauge. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ndani ya vikao vyetu tukasema tutaenda na asante mama, na nimefurahi tumeimba kwa pamoja kwamba asante mama. Sasa kwa sababu ule ulikuwa ni mwanzo, bado nitawaomba baada ya hotuba yangu tuje tumshukuru mama sote hapa mbele kwa kwenda katika namna hiyo na kuweza kujikita katika yote aliyoyafanya, hususan katika mageuzi bora ya elimu kupata kutokea, lakini ndani ya muda mfupi tu wa miaka 2 ambayo amepata kuiongoza. Mama Samia oye! Tukiongelea swala la ajira ambazo mama amezitoa takriban siku chache zilizopita, takriban ajira 21,200, lakini ajira za elimu zimeendelea kuwa nyingi kwa takribani 1,000 na mamia ambayo hayajawahi kutokea takribani miaka 5 nyuma iliyopita. Ama hakika ni mageuzi makubwa makubwa mno. Lakini vile vile tukijikita kwamba kuna miradi ya kimkakati, tulipata pigo kuondokewa na hayati John Pombe Joseph Magufuli. Ipo miradi ya Standard Gauge Railway pamoja na madaraja mbalimbali yanayojengwa kila kona ya nchi yetu, likiwemo la JPM Kigongo Busisi. Yote yameendelea kwa kasi kubwa, ili hali Daktari Samia Suluhu Hassan akiendeleza pale mtangulizi wake alipokuwa ameishia. Sisi vijana pia tunapenda michezo. Sekta ya michezo mama ameendelea kujipambanua kwa kutoa motisha mbalimbali kwetu sisi vijana, hususan timu za wachezaji. Humu ndani nikisema Simba na Yanga hapa wanaelewa, nikisema motisha, mama ameendelea kuupiga mwingi huko. Lakini vile vile kuunganisha taasisi tofauti tofauti kwa kuasisi maridhiano kama nilivyoeleza, na kijana wake nikapata fursa ya kuwa mwenyekiti wa jukwaa, ili hali Comrade Abdulrahman Kinana akiendelea kuwa mwenyekiti wa kitivo cha demokrasia Tanzania, akiongoza vyama vingine vyote nchini. Hatukuweza kufika hapa kama hatukuanza elimu ya awali, msingi, sekondari, na wapo wengine hawakupita advanced school, lakini tumekutana chuo. Tukizingatia kwa wale waliosoma sayansi watajua kwamba kuna ile Newton's law kwamba utapita popote mtakutana katika pointi ya mafanikio ambayo kila mmoja anaiaim. Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani mwaka 2020 2021, bajeti ya elimu ya juu ilikuwa takriban bilioni 464. 2020 2021 bilioni 464. Lakini 2022 2023 ile bajeti ikashuti kutoka bilioni 464 hadi bilioni 570. Nani kama mama? Nani kama Mama Samia? 2022 2023 tunaendelea kuyazungumza mabilioni ya mama kutoka 570 hadi bilioni 654. Mama Samia oye! Bajeti ya elimu ya juu Tanzania oye! Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ilijikita katika mradi wa HEET. Mradi huu Nimeeleza mwanzo, nimetoka kanda ya kati. Mkoa wa Singida tumekuwa wanufaika wa kujengwa kwa vyuo, chuo kikuu miongoni mwa mikoa ambayo imeenda kunufaika na ujenzi wa vyuo kupitia mradi huu wa HEET. Daktari Samia Suluhu Hassan ili hali ameboresha kuanzia shule ya msingi hadi kidato cha sita kwa elimu bila malipo. Maana tunasema sio elimu bure, ni elimu bila malipo, ambapo ndipo wanaposoma wadogo zetu. Wakija vyuoni, vyuo vinakuwa vichache kwa sababu yawezekana ufaulu ukawa mkubwa. Na yeye amejikita. Tumewasikia wana Dar es Salaam wakizungumza kwamba Dar es Salaam pia ufaulu umeongezeka. Kwa kipekee wale wanafunzi wanaofaulu wanaenda wapi? Ndio sababu ya mradi huu wa HEET kuanzishwa ambao unaakisi kampasi 14. Lakini mwenyekiti wa Mabibo Hostel hapa Seneti umesema kwamba ile hostel pia campus nayo pia imeanza kuratibiwa kupitia mradi huu huu wa HEET. Hayo yote ni matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Haitoshi, Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kujipambanua katika sekta ya elimu. Mwezi jana, mwenyekiti wa Seneti utakumbuka, tulikuwa Chimwaga Dodoma. Mama aliweza kuongeza kiwango cha bumu, na mmeeleza vizuri kwenye risala yenu kwamba bumu limetoka shilingi 8,500 hadi kufikia kiasi cha shilingi 10,000 kwa siku. Nani kama Daktari Samia? Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mama Samia oye! Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Elimu wamejikita kwenye kujenga mabweni pamoja na vyumba vya madarasa kwa kutenga takribani kiwango cha shilingi bilioni 160 kwa kujenga vyumba vya madarasa 8,000 ili kukidhi kiwango cha wanafunzi takribani milioni 176,402 waliofaulu ukilinganisha na upungufu uliokuwepo awali. Hayo ni matunda ya serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini katibu wa vijana mkoa alieleza vizuri manufaa walioyapata kwa namna ambavyo madarasa haya yameendelea kuchukua wanafunzi wengi na kuongeza ufaulu. Takwimu za TAMISEMI, Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, imeonyesha kwamba baada ya ujenzi wa miundombinu ya shule, madarasa, elimu ya awali pekee imeweza kuenroll wanafunzi takriban 1,500,227 ambayo imevuka 100% na kusomeka kwa 109%. Na nimefurahi wilaya ya Ubungo inaongoza kwa kuwa na vijana wa kike viongozi. Kwa kweli kwa hilo hongereni sana. Mwenyekiti wa chama alikuwepo hapa amezungumza. Mwenyekiti wa tawi mwanamama alikuwepo hapa amezungumza. Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa role model kwetu vijana wa kike na kina mama kwamba tunaweza kusimama katika sehemu za maamuzi. Kina mama oye! Leo hii mmemsikia Waziri wa Amani Zanzibar amezungumza habari za vishikwambi. Havikuishia huko, hadi huku bara tumevipata vishikwambi kwa walimu wote. Vishikwambi oye! Hayo ni mafanikio ya awamu ya sita katika kuboresha elimu, hususan kukuza sayansi na teknolojia. Na niseme tu, mama mwenyekiti wa chama amesema neno, na mama akizungumza kwa mtoto ni sawa na maelekezo. Nafasi unaiweka pembeni, unamsikiliza mama. Lakini kaka yangu Msuya pia amezungumza, akatolea mfano wa wahitimu au wale wanaendelea kusoma masters degree. Changamoto kubwa ya vijana ni ajira. Sisi kama umoja wa vijana tupo tayari kuendelea kuwasemea ninyi mnayoimba yena yena mkitafuta taaluma, alafu hatutegemei mpate changamoto, na sisi mliotutanguliza tupo hapa. Niwahakikishie sauti yenu ipo hapa. Nitaenda kumshika mkono mtumishi wote wa wote, na nitaenda kumshika mkono mtumishi wenu. Tuhakikishe kwamba makomredi hawa tunaowapigisha jua, tutakaowatumia wakijipambanua wao au kuwasemea makada wa Chama cha Mapinduzi hususan 2024 2025, ama wameendelea kuzifanya harakati za chama kwa kipindi cha nyuma hadi sasa, basi tuwasemee pasina kupepesa macho.
Kusemewa oye! Kusemewa huko kunaenda pamoja na jitihada. Usije Asha ukaniambia Rehema au Irene ukaniambia Rehema makamu, ninaomba unisemee ili hali hauna sifa. Uwe na sifa utasemewa. Unatosheleza kwa sifa utapata nafasi. Kupata nafasi oye!